Kwa vitu vya CBC wamebeba tablets 114, alafu laptops mbili na projector moja, alafu solar panels pia wamebeba, walipeleka 14 lakini two were recovered ambayo ilipigwa na risasi.
Kwa sababu sisi tuko south, hawa iko Loima, hawa vile iko Loima na akarukia nchi ya south, na sisi acharuka, na hakuna kitu sisi tuliwana kama tumekwazia na hawa. Na sasa serikali tunalia, serikali atuulizie hii watu ni nini mbaya.
Unaona hapa tulikuwa tumejenga mpaka imefika kwa lindo ile mbao tulikuwa tumeiweka hapa, zote zimechukuliwa, chichuma za kukoroga lindo zimeenda mpaka mali iko hapa sasa. Tunashindwa, ni kama hii darasa ilikuwa imeanza, kila kitu imebomolewa, ma blocks vile mnavyoona hivi ilikuwa imeenda juu. Tunakadiria kama hasara ambayo mandugu zetu wa Loima walitufanyia.
Na chungu kwa watoto, watoto anakaa nyumbani na sisi wananchi ya Chile analia machozi sababu ajui kitu alibomoa shule yetu.
Na watoto wakiwa shuleni tunadhani mali ya serikali. Mbona serikali isikie uchungu wa haya maneno ambayo imefanyika hapa hivi na ikuja itatue ili nasi tukae kwa amani.
Hii imefanya wanafunzi hata kuwa na wasiwasi, hatujui sasa shule itaenda kwa namna gani.
Kuna shule nyingine inaitwa Kanaodon pia imeathirika. Wamechukua solar system, wamechukua vyakula. Kwa hiyo shule yote mbili pamoja na hii tatu.